Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kukufungua macho dakika mbili tatu, unitegee masikio. Sijui kama uliwahi kujiuliza ile mafuta unaenda kwa kanisa ama ile maji unaenda unauziwa kwa kanisa. Sijui kama uliwahi kujiuliza inatokaga wapi. My experience for 15 years in churches, most of you hamjawahi kuelewa haya mafuta hutoka wapi. Lakini leo wacha nikufungue macho. Ndio maana unaona haya mafuta ni kuuzwa yanauzwa, kwa sababu ni biashara kama kawaida. Maji most of the time yanatokaga kwa mortuary. Mostly they work close with the mortuary attendants. So wakati mtu amekufa ameoshwa, na sana sana wakati ako fresh, hiyo ndio maji wanapenda sana kutumia. Mwenye macho na mwenye roho wa Mungu ajue kile nimesema. Ukikuja pande ya mafuta haya ambao watu wanakimbilia sana kununua kule kanisani, most of haya maji inakuwaga ni matiti za wanawake na sehemu nyeti za wanaume. Wakati zimechomwa, yale maji ama yale mafuta yanapotiririka, hayo ndio huwa wanachukua, wanachanganya na vitu zingine, wanakuja wanawauzia. Kwanza wanalipackage, alafu wanawauzia. Na wengine wenu hamjawahi kuelewa mpaka wengine, kuna wale wengine mpaka watu wakati wamekufa huwa wanakatwa, wale ambao wako na makalio makubwa, wengine wao wanakatwa hizo nyama za nyuma. Na nataka nikusaidie wewe ambaye uko hapo. Ukipata either mzee ama mama ni munene ama ni mnono, wakati ameaga, wakati mnaenda kuzika, nawaambia muwe mnaangalia kama makalio bado yao iko. Maana most of these people huwa wanakatwa hayo makalio. Hawa wachungaji wakubwa wakubwa, hiyo ni chakula chao. Ama wakati wanainitiate watu, hizo ndizo vyakula huwa wanapewa. Hiyo ni siri nimekuja kuwaibia. Kwa sababu watu wengi wameshikwa mateka, kwa sababu ni madhabahu ya kiuchawi, ya uganga, madhabahu ya kipepo, madhabahu ya shetani. Hizo ndizo vitu zinafanyika ndani ya makanisa. Lakini watu kwa sababu hawataki kumtafuta Mungu, hawataki kusoma neno, wanakimbilia miujiza. Shetani na miujiza yake, miujiza ya shetani haidumu. Unaenda, ulikuwa mgonjwa, shetani atakuponya kwa muda, lakini kwa muda kidogo tena magonjwa inarudi tena. Ndio unaona wengine wakienda pale, unasema nilienda pale, nikaombewa, nikapona mwezi moja, ile magonjwa ikarudi. Mungu akikuponya, anakuponya 100%. Wachungaji wengi ambao tuko nao, 99% ya wachungaji ambao tuko nao dunia hii, sio waaminifu, sio wa kweli. Wengine wanajoin kanisa wakiwa na mali, mali zao zinaenda, zinafifia. Wengine mnaenda mnakimbia mpaka mnaharibu vitu zenu, mkifikiria mnaenda kutafuta Mungu. Mungu hatafutagwi kwa mtu, Mungu anatafutagwa na mtu binafsi. Unajiconnect na Mungu. Endeni kwa Mungu, acheni kwenda kwa mtu, kwa sababu mtaenda kwa mtu muende mtoke na laana, mtoke mumefungwa, mpoke ambao watu ambao mmenyang'anywa mali zenu, mpaka nyota zenu. Wengi wenu wana survive na nyota zenu, mkifikiria ati mnaenda kupokea nyota, ati mnaenda kupokea utajiri, mnaenda kupokea mali. Ile mali ambayo mlikuwa nayo mnaenda mnanyang'anywa yote, kwa sababu ni madhabahu ya kipepo. Nimekufungua macho mtu wa Mungu, jiconnect na Mungu. Fanya hili neno, fanya hili neno, hili neno lifanye kuwa rafiki yako. Hapa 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 ndipo baraka zako ziko. Baraka zako haziko na mchungaji yeyote. Baraka zako haziko kwa kanisa lolote. Baraka yako iko hapa. Fanya hili neno kuwa rafiki yako. Mtu wa Mungu, fanya hili neno kuwa rafiki yako. Wacha ikuwe rafiki yako. Jitolee dhabihu wewe mwenyewe. Tenga nyumba yako kuwa na mahali, kuna pahali pa kutoa dhabihu, na utamuona Mungu akikutendea. Tembea na Mungu, ishi na Mungu, muamini Mungu, muaminini Mungu, muaminini Mungu, watu wa dunia. Asanteni, Bwana Yesu awabariki.